Ujumbe mzito ulioweza kuelezewa katika mitandao ya kijamii kutoka kwa dada yetu Faustina na muunganiko wa kaka William. Yani hapa tunamzungumzia dada yetu Nandy the African Princess pamoja pia na mwanandoa ama mume wake Billnass Bilnenga Nengatronics. E bwana, kumekuwa na ujumbe ambao nafikiri unaweza ukawa ni sehemu ya mafunzo kwa vijana, lakini pia na kwa wasanii ambao walikuwa wanatamani kuweza kufikia malengo ya kuwa wanandoa wa kudumu. E bwana, katika maelezo ya Nandy pamoja pia na Billnass wameweza kuzungumzia mwanzo na hapa walipofikia. Haikuwa rahisi na always iko hivyo, wanasema no gain without pain, yani huwezi kuwa hero bila kuanzia kwenye point zero. Kwa hiyo nafikiri hata mapenzi yao hata ndoa yao ilikuwa ina starting point. Yani hapa akaweza kuzungumzia kuanzia mahusiano yao jinsi alivyolijenga na hata pia kipindi ambacho walikuwa wakipata changamoto, kipindi ambacho Nandy yuko THT, yani mambo yalikuwa ni mambo ambayo nafikiri kwa upande fulani hivi ni changamoto ambazo ziko kwa wadada na zipo kwenye maisha ya uhalisia, ila haimaanishi kwamba ukidate na msanii mwenzio huwezi kufikia malengo unayoyataka ama hamwezi kufikia malengo mnayoyapanga, ila huwaga inakuwa watu wanashindwa kuwa na msimamo unaoeleweka. Ndio maana nafikiaga hatua wasanii wanaodate pamoja wanaonekana kwamba hawako serious. Kwa hiyo katika top 5 ya wasanii walioweza kudate kwa muda mrefu na still wako pamoja, basi bila shaka tukimtoa Nahreel na Aika ambao wameweza kutengeneza kundi la Navy Kenzo, basi pia ifike wakati ifike mahala Nandy pamoja na Billnass pia na wao waweze kupewa maua yao, kwa sababu baada ya Billnass kuposti picha ambayo iliweza kuonekana ni picha ya muda mrefu sana, yani ya miaka na miaka, imekuwa ni ishara ya kuweza kuwa inspire vijana na wasanii ambao wapo kwenye relationship ila wanashindwa kufikia malengo yao. Ila amini usiamini, changamoto hazikwepeki, yani changamoto ni sehemu ya maisha, na kama kwa sasa ama kwa kipindi ambacho upo na mtu wako, yani kafikia hatua mwanamke wako ama mwanaume wako akakuacha, yani for no big reason ama kwa reason isiyokuwa ya msingi, na ndio maana unaambiwa watu hawaachani kwa sababu ya kuchitiana, bali watu wanaachana pindi upendo unapokuwa umeisha. Kwa hiyo haijalishi no matter what kwamba unaweza ukamfumania mpenzi wako kwenye simu ukaona message za watu wanaochat nao, na of course ukaamini kabisa kwamba anakuchiti, ama ukamfumania hata kwa face to face, yani pale kinachokuwepo ama kinachojitengeneza sio kwamba labda unaweza ukamwacha kwa sababu amekuchiti, bali kadiri mazoea yatakavyoweza kwenda unaweza ukajikuta unamwacha kwa sababu tu ya mapenzi kufa. Lakini watu hawaachani kwa sababu ya kuchitiana, watu wanaachana pindi mapenzi yanapokuwa yamefika kwenye degree ama level ya point zero kabisa, ndo mtu anaona kabisa kwamba afanye maamuzi anayoyataka. Lakini amini tusiamini, hakuna kinachoshindikana. Yani kama wewe ukijaribu kukaa na kutafakari ulipotoka na ulipo, je, ni vitu viwili ambavyo viko sawa ama viko tofauti? Basi ukiona vina tofauti, basi amini kwamba inawezekana. Cha msingi tukutane kwenye comment, lakini pia ni one of the big kwa yani Faustina pamoja pia na kaka yetu William, Nandy pamoja na Billnass.